Hebu muinueni msimame.
Janga la ukame nchini linaonekana kuwa jambo la kawaida, ila athari zake katika pembe tofauti za nchi ni za kutamausha. Inahofiwa kuwa idadi ya watakaokumbwa na njaa katika miezi 12 ijayo itaongezeka hadi milioni 6. Kwa sasa, Wakenya milioni 4 na laki 3 wanakumbwa na njaa kutokana na janga lililoko. Takwimu pia zinaonyesha kuwa zaidi ya Wakenya 800,000 hawana chakula kabisa. Wakati huo huo, wafugaji wengi wamepata hasara. Inasemekana mifugo milioni 2.5 wamekufa kufikia sasa. Mwenyekiti wa kamati ya kitaifa inayoangazia janga la ukame, Peter Ndegwa, amesema ipo haja ya kuanza kutoa bima za mifugo na binadamu katika maeneo kame.
If you have communities that will naturally be affected by drought and insurance is an option, then we should be considering that, but as a long-term solution, because you have to take insurance, it has to be something that can be covered, and so on and so forth. But if these things are planned in advance, insurance would be one of the solutions that would be recommending in both for crops but also for livestock. But it needs to be done in a coordinated way. The focus for the next 12 months, we do not believe is going to have any major impact in terms of reducing the suffering that we are seeing on the drought.
Kaunti ya Samburu ni miongoni mwa kaunti zilizoathirika sana na ukame. Zaidi ya familia 100,000 zimeathirika. Mmoja wa waathiriwa ni James Lolchuragi, ambaye anasema kabla ya ukame kukithiri alikuwa na mifugo wengi, ila sasa amesalia na ng'ombe mmoja.
Nachangalia kwa muda mrefu hakuna mvua, na sisi alikuwa tunategemea tu kwa miti kuuza, kuchona changa.
Kufikia sasa ni familia 85,000 zilizosaidiwa kukabiliana na mahangaiko ya ukame. Shilingi milioni 650 tayari zimekusanywa na kamati ya kitaifa inayolenga kukusanya shilingi bilioni 1 kutoka kwa hisani kwa ajili ya kukabiliana na athari za janga la ukame.
We need children in school, otherwise they will be left behind. We need safe pregnancies and deliveries. But malnutrition among expectant and lactating mothers and children threaten to erase gains already made in suppressing mortalities in these vulnerable groups.
Milia Kisenya, Runinga ya K24.